Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mwanafunzi, karibu katika kipindi kinachohusu jumlatu ahkami almaliya, hukumu za ujumla katika mali au katika muamalati. Ndugu mwanafunzi, kabla hatujaanza somo hili na kukumbusha tu umuhimu wa kuisoma dini ya Uislamu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu umekusanya mambo mengi, umekusanya tauhidi, lakini pia Uislamu umekusanya masuala ya fiqhi, masuala ya historia na kadhalika. Ukija katika fiqhi hapo utakutana na ibada mbalimbali. Ukija katika tauhidi utakutana na nguzo sita za iman. Katika nguzo sita za iman utakutana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala, haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na haki za dini ya Uislamu. Kwa hivyo, ili tuwe salama hapa duniani na kesho akhira, ni lazima tuisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mashekhe hawalali, wanasoma, wanaandaa durus, wanaandaa mihadhara, wanaandaa vipindi kwa ajili ya kuhakikisha umma unaweza kuwa katika itikadi iliyokuwa sahihi, lakini pia umma unakuwa katika mafunzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelekeza katika ibada na miamala mbalimbali. Ni juu yako ndugu yangu katika Uislamu kuweza kufahamu nguzo sita za imani, lakini pia kufahamu nguzo tano za Uislamu. Lakini pia ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba ndani ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna fadhila nyingi sana. Kwa hivyo, huku ukiwa unaendelea na shughuli zako, huku ukiwa unaendelea na kuisoma dunia yako, lakini dini ipe kipaumbele, dini ipe kipaumbele. Ndugu yangu katika imani, somo letu ni jumlatu ahkami almaliya, ni hukumu za ujumla katika mali. Na tufahamu katika Uislamu kuna hukumu tano. Sheria ya Uislamu imejumuisha hukumu tano. Zunguka watakavyozunguka, lakini jambo lolote ambalo linafanyika basi lazima litaangukia katika mojawapo. Kuna wajib, kadhalika kuna mustahabu, kuna mubahun, kuna makruhun na haramun. Kuna mambo ambayo ni lazima na kuna ambayo yenyewe ni sunna, kwa maana yanapendeza kuyafanya. Kadhalika kuna mambo ambayo yenyewe ukifanya usipofanya hakuna tatizo, lakini kuna mambo ambayo yenyewe ukifanya unakaribia kuingia katika uharamu, lakini kuna mambo ambayo ukifanya unakuwa umefanya mambo ya haramu. Kwa hivyo ndugu yangu mwanafunzi ambaye unafuatilia somo hili la hukumu za ujumla katika mali, lazima ufahamu kwamba katika miamala ya kimali ambayo inafanyika, basi lazima miamala hiyo itadondokea katika moja ya hukumu hizi ambazo tumezitaja, ambazo ni wajib, lazima, mandubun au mustahabun, sunna, mubahun, kwa maana ikifanyika isipofanyika hakuna shida, makruhun kwa maana inakaribia kwenye uharamu, haipendezi kufanya hivyo. Lakini pia haramun kwa maana huo muamala kufanya haifai. Na somo letu tutaona nukta 9 insha Allah. Ndani ya nukta 9 hizi kuna nukta nyingine ndani yake, kuna nukta 2, nyingine 3.
Na nukta zenyewe ni ya kwanza ni alqardhu, kukopesha. Ya pili ni alwadi'atu, kutunza amana. Tatu, alariyatu, kuazima. Nne ni alghaswabu, kupora. Tano ni alluqtatu wallaqitu, ni kuokota na kuokota mtoto. Sita ni alhajru wataflisu, kuzuia pamoja na kufilisi. Saba, alwasiyatu, wasia. Nane, alwaqfu, kutoa wakfu. Tisa ni alhibatu walumra waruqba, kutoa zawadi yoyote, lakini pia kutoa zawadi ya nyumba, lakini pia kutoa zawadi kwa kuweka sharti kwamba nikifa au akifa yule ambaye anapewa zawadi hiyo. Kwa hiyo kuna mambo tisa ambayo insha Allah tutatarajia kuyaona katika kipindi chetu hichi ambacho kinahusu jumla ya hukumu katika mali au hukumu za jumla katika miamala inayofanywa katika mali, ambapo ndani yake kuna kukopesha, kuna kutunza amana, kuwazima, kupora, kuokota na kuokota mtoto, kuzuia na kufilisi, wosia, kutoa wakfu, zawadi na yanayohusiana na zawadi. Ndugu yangu katika imani, msikilizaji, mwanafunzi ambaye unafuatilia kipindi hichi, tuanze na almadatul ula. Mada nambari 1 ni alqardhu, kukopesha. Ndugu yangu katika imani, alqardhu huwa, kukopesha ni dafu malin liman yantafi'u bihi, ni kumpa mtu mali ambayo, kumwazima mtu mali ambayo atanufaika nayo, mali ambayo inanufaisha. Thumma yaruddu badalahu, kisha mtu atakuja kurudisha badala yake. Nampa mtu mali kama ni chakula, alafu yeye atakuja kulipa pesa, au ampa pesa kisha naye anakuja kukulipa pesa, au kama ni simu na kadhalika, au kama ni mnyama na kadhalika. Swala la kukopesha linafahamika, swala la kukopesha linafahamika, lakini katika somo la biashara imeelezwa masuala ya riba. Kwa hiyo kwenye kukopeshana pia watu wachukue tahadhari na riba. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mzuri kabisa, fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, na Allah subhanahu wa ta'ala amuongezee na apate malipo yaliyokuwa matukufu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano wa neno la kukopesha, zile kheri ambazo watu wanazifanya basi ni kama vile kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutulipa badala iliyokuwa kubwa. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an akhihi kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumsaidia ndugu yake shida katika shida za dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia mtu huyo shida katika shida za siku ya Kiyama. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi. Kwa hivyo alhamdulillah, swala la kukopesha unakuwa umemsaidia mtu, na kumsaidia mtu ni ibada. Kwa hivyo kukopesha ni katika ibada ambazo zinafanyika baina ya mtu na mtu, ni katika ibada ya kimuamala katika fiqhu almuamalati, na hukumu yake kukopesha inaingia katika mustahabu lilmuqrid, ni katika jambo ambalo linapendeza kwa yule ambaye anakopesha. Kwa yule ambaye anayekopesha ni katika jambo zuri, ni katika sunna. Kwa maana akifanya hivyo atakuwa anapata thawabu, na asipofanya pengine asipate dhambi, pengine huyo mkopaji akatafuta mtu mwingine, pengine hajajiridhisha na huyo naye anayekopa. Kwa hiyo kwa anayekopesha ni mustahabun, ni katika jambo ambalo linapendeza, lakini Kwa yule ambaye anayekopa yeye kwake ni mubahun, kwa yule anayekopa yeye kwake ni jambo ambalo akisema kwamba nikope sawa, na akisema basi ngoja niache tu wala nisikope, nitavumilia, nitapambana, nitafanya kazi zile ambazo nitaweza kuzifanya, maadamu hili la kukopa silitaki, kwa hiyo acha nipambane kwa hali yoyote, cha msingi nisitoke katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanijalia nikafanikiwa na nikawa nimeachana na habari ya kukopa. Lakini pia katika kukopesha au kukopeshana kuna baadhi ya masharti, na katika masharti hayo ni ayurafa qadaru alqardhi bikaili au waznin au adadi, kwa maana ifahamike kile ambacho kinakopeshwa, kile ambacho kinakopeshwa, bidhaa ambayo inakopeshwa au kama ni pesa ifahamike kwamba ni kiasi gani. Kwa kama ni mazao yafahamike kwamba yana ujazo gani au yana uzito gani, au kama ni vitu vya kuhesabika basi ifahamike idadi yake. Sharti la pili, ayurafa wasafuhu wa sinnuhu in kana hayawanan, kwamba ifahamike sifa yake iko kitu ambacho kinakopeshwa. Kwa mfano kama ni simu ifahamike kama labda ni Samsung au kama ni Huawei au kama ni Tecno na kadhalika. Na kama ni mnyama ifahamike kwamba ana umri gani huyo mnyama. Na sharti la tatu ni ayakuna alqardhu mimman yasihu tabarruuhu, kwamba iko kinachokopeshwa kiwe ni kitu ambacho yani kinafaa katika kutolewa, kisiwe ni kitu cha haramu, na kiwe kinamilikiwa na huyo ambaye anayekopesha. Na huyo anayekopesha awe na sifa, kwa maana awe ni mtu ambaye amefikia baligh, kwa maana anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kufanya muamala katika mali yake. Maana kama ni mtoto aseme kwamba anakopesha, au mtu ambaye hana akili, hapo itakuwa bado huo muamala haujakaa sawa sawa. Kisha baada ya kuona masharti ya kukopesha, tuone adabu katika muamala huu wa kukopeshana. Adabu, mambo muhimu ya kuzingatia katika kukopeshana. Na mkopeshaji manake awe anakimiliki hicho ambacho anakikopesha, sio mtu aseme mimi nakukopesha bidhaa fulani alafu hiyo bidhaa yenyewe hana. Kwa hiyo yatakiwa awe anaimiliki, au kama ni haimiliki kwa muda huo, lakini ana uhakika kabisa kwamba insha Allah atakuja kuipata hiyo bidhaa. Katika biashara kule kuna biashara ambayo inaitwa bai'u salam, kwa maana mtu analipia kwa bidhaa ambayo atakuja kupewa baadaye, lakini sifa inakuwa inafahamika ya hiyo bidhaa. Kwa hiyo iwe ni mkopeshaji awe na uhakika kwamba hiyo bidhaa anayo na itapatikana bila tabu. Lakini pia katika kurudisha kile ambacho mtu amekopa, inafaa kuweka muda maalum, inafaa kuweka muda maalum kwamba mimi nitakulipa baada ya mwezi mmoja. Lakini kama ikawa pia hawajaweka muda, bado sio tatizo kwamba bana, naomba nikopeshe shilingi 100,000, lakini mtu hasemi kwamba nitakuja kuilipa lini hiyo 100,000. Kwa hiyo hapo pia sio tatizo. Lakini pia katika adabu za kukopesha au kukopeshana, haitakiwi yule anayekopa kudai ziada katika kulipwa, yule anayekopesha kudai ziada katika kulipwa. Amekopesha 100,000, akamwambia anayekopa unilipe 150,000, hili halitakiwi. Lakini huyu mkopaji kama ataamua kwa hiari yake yeye mwenyewe bila ya kulazimishwa na mkopaji, bana, leo katika kulipa na kulipa 150,000 kwa sababu umenifanyia wema, pesa hii nimeizalisha, mashallah, nimepata faida sana, kwa hiyo hii ni katika ihsani yangu, ili sio tatizo. Ila kama huyu mkopeshaji yeye ndio akaweka sharti hilo kwamba na kukopesha 100,000 uje nilipe 150,000, tayari mtakuwa mmefungua mlango wa riba. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na hilo. Lakini pia katika kukopeshwa, kama ni bidhaa ambayo Yatakiwa mtu aje airudishe, kama ni bidhaa ambayo yatakiwa mtu aje airudishe, ameikopa alafu aje airudishe hiyo hiyo, basi yatakiwa airudishe ikiwa katika uzuri, iwe katika uzuri, isiwe imeharibika, isiwe imeharibika. Na kama imeharibika, basi hapo itabidi alipie thamani au atafute kitu kizuri ambacho kipo kama kile ambacho alikikopa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min khairi nasi ahsanuhum qada, katika watu bora ni yule ambaye analipa kwa uzuri, yule ambaye analipa kwa uzuri, amekopa alafu akalipa kwa uzuri, kwa maana analipa mapema katika ule muda ambao umeahidi. Lakini pia kama ataamua kuzidisha yeye mwenyewe pia sio tatizo. Ndugu yangu katika imani, unaifuatilia somo hili la jumla ya hukumu mbalimbali katika miamala. Tuko katika mada ya kwanza ya kukopesha, na kwa muhtasari tutosheke na hapo, tuingie katika mada ya pili ambayo ni alwadia. Mada inaitwa alwadia, ambayo ni kutunza amana. Kutunza amana, anasema kwamba alwadia ni mali na kinginecho, mali na kinginecho ambacho kinahifadhika. Kwa maana mtu anapeleka kwa mwenzake ambaye anamwamini, anampelekea, anamwambia naomba unihifadhie mali yangu, naomba unihifadhie mali yangu, nitakuja kuichukua pale ambapo nitaihitajia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, falyuaddi alladhi tu'mina amanatahu, kwa maana ikifika muda sasa wa kurudisha amana hiyo ambayo imehifadhiwa, basi yule ambaye amehifadhi atakiwa airudishe kwa mwenyewe. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni kurudisha amana kwa wenyewe ambao wanastahiki kupewa amana hizo. Kwa hiyo haitakiwi kwamba mtu umepewa amana utunze alafu tena ukawa unaizuia, hilo litakuwa ni kosa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addil amana ila man itamanaka wala takhin man khanaka, mpe amana, mrudishie amana yule ambaye amekupa amana umuhifadhie, lakini pia usimfanyie khiana yule ambaye amekufanyia khiana, ambaye amekufanyia ubaya, pengine ulimpa amana yako ikawa amekudhulumu, basi wewe usilipize kwa kumdhulumu. Hadithi amepokea Abu Daud. Ama kuhusiana na hukumu ya amana, amana naeleza wanawazuoni kwamba ina hukumu katika zile hukumu tano ambazo tumezitaja, basi inaweza ikaingia katika hukumu tatu. Inaweza ikaingia katika hukumu tatu. Inaweza ikawa ni wajib, kwa maana ikawa ni lazima ikiwa huyo mwenye mali hawezi kuitunza hiyo mali, kwamba kubaki nayo yeye mwenye mali ikawa ni sababu ya hiyo mali kuharibika, basi hapa kama kuna mtu ambaye anaaminika kwamba anaweza kuitunza hiyo mali, yatakiwa lazima kwamba ichukue aitunze. Lakini pia inaweza ikawa ni mustahabun, ikawa ni katika kupendeza, ikawa ni jambo zuri kulifanya ikiwa mwenye mali ana uwezo wa kuitunza hiyo mali, lakini mwenyewe akapenda kwamba hiyo mali ampe mtu ambaye anamwamini amtunzie. Lakini alwadia yaweza kuwa ni makruhu pale ambapo yule ambaye anapewa atunze amana si mtu mwaminifu. Kwa hiyo kupewa mali mtu ambaye si mwaminifu atunze, manake itakuwa ni kumsababishia aweze kuitumia ile mali na pengine asiweze kuirudisha kwa mwenyewe. Ama ukija katika adabu au mambo muhimu yanayohusiana na kutunza amana, yatakiwa huyo ambaye anatunza amana na yule ambaye anatunziwa amana wawe ni watu ambao tayari ni mukallafan, wawe ni mukallafan rashidan, tayari washafikia umri wa balighe, tena akili zao ziko sawa sawa. Kwa maana fala yuwadda'u as-sabiyu wal majnun, hawepewi kutunza amana mtoto mdogo wala mwenda wazimu, hapewi mtoto mdogo wala mwenda wazimu kutunza amana. Ingawa kwenye kutunziwa amana mtoto mdogo na mwenda wazimu watatunziwa amana, kwa sababu kama wana mali alafu wabaki nazo wao wenyewe, mwisho wa siku watazitumia katika matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hivyo Ila katika kutunza, mtoto mdogo hapewi amana atunze, wala mwenda wazimu hapewi amana hatunze. Lakini pia yule ambaye anapewa amana aitunze, ikitokea imeharibika hiyo amana bila ya kukusudia, kwa mfano labda panya wamekula, ni kitu ambacho kama mfano chakula kimehifadhiwa, mara wamekuja panya wamekula, au kwa mfano mvua imenyesha, yameingia mafuriko, maji katika nyumba yameingia katika chakula, hilo ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo hapo hawezi akadaiwa. Lakini kama itakuwa ametumia iko kitu kwa makusudi na ikawa amekiharibu, basi hapo itatakiwa akitengeneze au alipe badala ambayo ina thamani kama hiko kitu ambacho kimeharibika. Lakini pia katika mambo muhimu katika amana ni pale ambapo mwenye amana yake akihitajia amana yake irudishwe, basi yatakiwa airudishe. Mwenye amana akihitaji irudishwe, yule ambaye amepewa kutunza amana yatakiwa airudishe. Lakini pia haifai yule ambaye amepewa kutunza amana atumie kitu cha mwenzake bila ya idhini ya mwenye hicho kitu. Kapewa gari alihifadhi nyumbani kwake, kwa hivyo yeye kuliendelesha hali ya kuwa mwenyewe hajatoa idhini, hiyo itakuwa haitakiwi. Lakini pia ikiwa imefikia muda sasa yatakiwa ile amana apewe mwenyewe, na ikawa wametofautiana kwamba huyu aliyepewa mtunza amana akasema mimi sina hiyo amana, au hiyo amana haikuwa na thamani hii, kama ni pesa pengine akasema haikuwa ni 100,000, wewe mwenye amana anasema ni 100,000, na huyu ambaye aliyepewa kutunza amana anasema hapana, haikuwa 100,000, ni 50,000. Kwa hivyo kauli hapa ambayo itazingatiwa ni ya huyu ambaye amepewa kutunza amana, lakini atakiwa aapie, anatakiwa aapie. Lakini kama huyu ambaye aliyeleta amana yake itunzwe, kama ataleta ubainifu, wameandikishiana, kukawa na mashahidi wakathibitisha kwamba kweli huyu mtu alileta kiasi cha 100,000 aweze kutunziwa, basi yatakiwa huyu aliyepewa kutunza hiyo amana airudishe hiyo 100,000. Ndugu mwanafunzi ambaye unafuatilia somo hili la hukumu za ujumla katika miamala mbalimbali, tayari tumeshaona kukopesha, pia tumeona kutunza amana, na sasa tuelekee katika almadatu thalithatu, mada ya tatu, al-ariya, kuwazima. Kuwazima. Kuna kukopesha na kuna kuwazima. Anasema kwamba hii kuwazima ni yu'ta, anasema al-ariyatu hiya shay'un yu'ta liman yantafi'u bihi zamanan thumma yarudduhu, ni kitu ambacho anapewa mtu anufaike nacho kwa muda, alafu kisha akirudishe kitu kile kile, tofauti na kukopesha. Kukopesha aweza kawa mtu anakopesha bidhaa akaja akalipwa pesa, kwa maana cha msingi isiwe ni katika bidhaa zile za riba. Kwa maana mtu anaweza akakopeshwa simu akaja akalipa chakula, hakuna shida. Lakini kuazima maanake bana, niazime peni, niazime shilingi 500, niazime shilingi 1000, maanake makusudio yatakiwa ulipe hicho hicho. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ariyatun madhmuna, kwa maana kitu kilichoazimwa basi kiko katika dhamana ya ule aliyekiazima, anatakiwa kitunze asikiharibu. Na hukumu ya kitu ambacho, hukumu ya kuazima kitu, jambo hili ni jambo ambalo linafaa. Hukumu ya kuazima kitu ni jambo ambalo linafaa katika sheria, na takriban tunaweza kusema kwamba ni mustahabun, katika jambo ambalo linapendeza, katika jambo ambalo linapendeza kwa yule ambaye anaazimwa, basi kwake inakuwa inapendeza kumwazima mwenzake, madam tu kwamba kweli ana shida huyo mtu na iko kitu ambacho anakiazima. Lakini pia katika mambo ambayo ni muhimu katika adabu za kuazima kitu, kitu kinachoazimwa kiwe ni kitu ambacho ni mubahun, kitu ambacho ni halali kukitumia, kisiwe kitu ambacho ni cha haramu. Kisiazimwe kitu kama vile kilevi, kitu kama madawa ya kulevya na kadhalika. Kadhalika kitu inaweza kuwa cha halali alafu kikaazimwa kwenda kutumika katika uharamu. Redio inaazimwa kwenda kupigia mziki, haifai.
Chakula mtu anaazima kwa ajili ya kwenda kupikia pombe inakuwa haifai, au mtu anaazima gari kwa ajili ya kubebea makreti ya bia haifai. Lakini pia kuwazima mfanyakazi wa Kiislamu kwenda kumhudumia kafiri, pia hili halifai, wanawazuoni wamelikataza, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taawanu ala alithmi waludwan, msisaidiane katika madhambi na katika uadui. Kwa hivyo katika kuwazima watu waazimane vitu ambavyo havipelekei kuingia katika uharamu. Lakini pia katika kuwazima, kama kuna gharama, mtu anaazima pengine labda masofa, labda anaazima masofa, pengine nyumbani kwake kuna sherehe, kwa hiyo anaazima masofa kwa jirani, kwa hiyo yatakiwa kuna usafiri, gharama za usafiri, gharama hizi ataingia yule ambaye anaazima, na wala hatoingia yule ambaye ametoa vitu hivyo, wala hatoingia gharama hiyo mtu ambaye ametoa vitu hivyo. Lakini pia ikitokea kwamba hiko kitu kimeharibika, amekiharibu kwa makusudi huyo ambaye amekiazima, basi itabidi akikarabati, au kama ni kutoa thamani itabidi atoe thamani kama ni pesa na kadhalika. Kadhalika mtu anapoazima asitake kitu chake kirudishwe mpaka ule muda ambao wamekubaliana uwe umefika. Pengine bana, niazime gari lako, nitakurudishia jioni. Anamwazima asubuhi, nitakurudishia jioni. Basi huyu mtu tena inabidi afanye subira mpaka jioni iwe imefika, ndiyo alitake gari lake. Lakini kama jioni haijafika, basi asiwe na haraka, kwa sababu tayari wameshakubaliana kwamba hilo gari alitumie kutwa nzima. Ndugu yangu katika imani, mfuatiliaji wa kipindi hiki, tayari tumeshaona mada namba 4 hiyo ya al-ariyatu, ya kuwazima, na sasa tuingie katika almadatu. Tumeona mada nambari 3 al-ariyatu, na sasa tuingie katika almadatu rabi'atu, mada ya 4 ambayo ni al-ghaswabu, kupora au kupokonya. Kupora au kupokonya. Kupora au kupokonya ni huwa al-istilau ala mali al-ghairi qahran bighairi haqqi, ni mtu kupora, kuchukua kwa nguvu mali ya mtu mwingine pasipokuwa na haki, hali ya kuwa yeye mwenyewe huyo ambaye amechukuliwa hajaridhika na hilo. Hili ni haramu moja kwa moja, wala halina ubishi, wala hakuna ikhtilafu baina ya wana wazuoni. Kwa hivyo hukumu ya kupora ni haramu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa batili, msile mali zenu kwa haramu. Mtu huyu akampora mwenzake, akamdhulumu mwenzake, hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna dima'akum wa amwalakum alaykum haramun, damu zenu na mali zenu juu yenu ni haramu. Kumwaga damu Muislamu kwa Muislamu, kumwaga damu, lakini pia Muislamu kuchukua mali ya Muislamu mwenzake, hili ni haramu. Kwa hiyo swala zima la mtu kupora mali ya mwenzake haitakiwi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man iqtata'a min al-ardi shibran dhulman, yule ambaye atakata, atachukua kipande cha ardhi japo urefu wa kiganja tu kwa kumdhulumu mwenzake, tuwiqahu yauma alqiyama min sab'i ardhin, mtu huyo atazungushiwa siku ya Kiyama, kipande hicho atazungushiwa kwa ardhi saba, kwa maana atakuwa anaingizwa katika moto akididimizwa huku amezungushiwa na vipande vya ardhi saba kwa dhulma ambayo ameifanya ya kumpora mwenzake ardhi. Kwa hivyo uporaji ni haramu, ni jambo ambalo halifai. Ama katika uporaji kuna mambo ambayo ni muhimu pia yanahusiana na uporaji. Uporaji haufai, na mtu akiwa ni mporaji atakiwa kadhi amwadhibu, atakiwa kadhi amwadhibu, amwadabishe mtu huyu ili asije akarudia tena kufanya kitendo hicho. Lakini pia kama amepola na ikawa ile mali imeharibika, yatakiwa alipe thamani au atafute mali nyingine ambayo ni mwenyewe, kama anataka ile ile basi atafute ambayo inafanana na ile ambayo iko katika hali nzuri, wala haiko katika hali mbaya. Lakini pia mporaji akipola kitu alafu kikaenda kuzalisha iko kitu, kwa mfano mnyama amepola mnyama ambaye ana mimba na huyo mnyama ikawa amezaa, basi atakiwa amrudishe huyo mnyama pamoja na mtoto yule ambaye amezaliwa. Au mporaji amepola ardhi na ikawa amelima mazao, basi yale mazao yatakiwa huyu ambaye ameporwa pia inatakiwa apewe, kwa sababu ardhi tayari huyu bwana ameipora. Ila kama amejenga basi yatakiwa ile nyumba ima aibomoe, yatakiwa ile nyumba ima aibomoe, au kama watakubaliana kwamba yule aliyeporwa atalipia thamani ya ile nyumba kisha aachiwe ile nyumba, sawa. Kadhalika kama watatofautiana mporaji na yule aliyeporwa, aliyeporwa anasema ameporwa, mporaji anasema hajapora, basi atakiwa huyu mporaji aapishwe, huyu ambaye amepora mali ya mwenzake kamdhulumu mwenzake aapishwe, ale kiapo kuwa anachosema ni sahihi. Lakini kama aliyeporwa akileta ushahidi ikawa imebainika kwamba ile ardhi ni ya kwake, pengine ana hati ya maandishi kabisa, imepigwa na muhuri kabisa, na kuna mashahidi ambao wameshuhudia kwamba ile ardhi ni ya kwake, na huyu mporaji hana hati yoyote. Kwa hivyo maadamu huyu aliyeporwa ana ushahidi, basi haki atapewa huyu ambaye ameporwa, itarudi haki kwake. Ila kama atakosa ushahidi na huyu mporaji akawa ameapia, basi yatakiwa huyu mporaji aachiwe, ionekane kwamba kile alichokichukua alichokipola ni cha kwake. Lakini pia kama ataharibu huyu mporaji, atapelekea uharibifu wa ile mali, ima kwamba akawa ameichoma moto au imechanika chanika, basi yatakiwa alipie zile gharama. Kama ni matengenezo atengeneze kwa sababu ya uharibifu ambao umefanywa. Lakini pia katika kupora imezungumzwa hapa, imepigwa mfano mbwa ambaye ni mkali au mbwa kichaa ambaye anangatangata watu ovyo. Hapa yule mmiliki wa huyo mbwa itabidi aingie gharama za kuwatibia wale ambao wameng'atwa. Lakini pia mnyama ambaye yuko na mwenyewe alafu ikawa amefanya uharibifu, basi yatakiwa yule mwenye mnyama huyo alipie gharama za uharibifu. Lakini mnyama ambaye hana mwenyewe anajizungukia zungukia tu, ikawa amefanya uharibifu, pengine amekwenda kwenye shamba amekula katika hilo shamba, basi huyu madamu hakuna mwenyewe anayemiliki huyu mnyama yupo yupo, basi hapo hakuna fidia ambayo itatolewa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ujamau jubarun, kwa maana mnyama halipishwi, mnyama ambaye hana mmiliki halipishwi. Hii ni mada namba 4 ambayo inazungumzia al-ghasab, swala zima la uporaji. Kisha twende katika mada nambari 5 ambayo inasema al-luqta wal-laqitu, kuokota pamoja na mtoto aliyeokotwa. Hukumu ya kuokota vitu, lakini pia hukumu ya kuokota mtoto. Anasema al-luqtatu huwa shay'un almultaqitu min mawdhi'i ghairi mamluki li ahadi. Luqta ni kitu ambacho kimeokotwa katika sehemu ambayo kilikuwa hakimilikiwi kitu hicho na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu akikuta labda pesa imedondoka, hakuna mtu ambaye anayemiliki, basi manake hiyo inahesabika kwamba ni katika vitu ambavyo vimeokotwa. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kitu ambacho kimeokotwa, alieleza kwamba a'rifu ifaswaha, kwa maana elezea kwamba huo mfuko utambulishe huo mfuko kwa kueleza labda ni mfuko ukoje, wa wikaaha, na kifuniko kama kuna kifuniko cha kufunikia huo mfuko, au kama ni kitu ambacho kinafunikwa basi elezea sifa zake. Thumma arifuha sana, kisha kitangaze iko kitu kwa muda wa mwaka mzima. Fa in jaa sahibuha, kama atakuja mwenyewe basi atakiwa apewe. Wa ila fashanuk, lakini kama hajatokea mwenyewe kwa hiyo mali ambayo imeokotwa, basi atapewa umiliki yule ambaye ameiokota mali mali hiyo. Lakini pia kwa mnyama, kwa mfano kama mbuzi au kondoo, Mtume swalla sallam ameeleza kwamba watu wakiona kwamba mnyama yupo yupo tu anazunguka zunguka hana mwenyewe, basi amesema kwamba khudhuha fahiya laka au li akhika au lidhibi, mchukue huyo mnyama atakuwa ni wa kwako au ndugu yako, na kama mkimwacha basi mwisho wa siku atakuja kuwa ni chakula cha mbwa mwitu. Na katika kuokota hukumu yake wanasema kwamba ni mustahabun kwa yule ambaye anajiamini na nafsi yake, kwa maana atafanya uaminifu. Kwa yule ambaye anaona kwamba akiokota ile mali na ataweza kuitangaza mwaka mzima, basi ruksa kuiokota. Lakini kwa yule ambaye anaona kwamba yeye akiokota ile mali huenda akashindwa kuvumilia kukaa nayo mwaka mzima, huenda akaitumia, basi hatakiwi kuiokota, ni bora akaachana nayo, kwa sababu atakuja kuingia tamaa, alafu mwisho wa siku mwenyewe akaja akapatikana akashindwa kuilipa ile mali, pengine yakaja kumkuta mambo ya kufilisiwa kama tutakavyoona huko mbele insha Allah. Kwa hiyo kuokota kuna hukumu mbili, inaingia katika mustahabu, lakini pia inaingia katika makruhu. Na miongoni mwa adabu, mambo muhimu ambayo yanahusiana na kuokota, ikiwa hiyo iko kilichookotwa ni kitu ambacho thamani yake ni ndogo, ni kitu ambacho watu wanakiona ni kitu cha kawaida. Kwa mfano pesa kama labda shilingi 100, 1000, 10,000, ni pesa ya kawaida, mtu unakuta pengine asihangaike nayo, kama amedondosha asihangaike nayo kuitafuta. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho thamani yake ni ndogo, basi hakuna haja ya kukitangaza. Yule aliyeokota basi anaruhusiwa kukitumia hiko kitu. Kwa mfano anaeleza Jabir, anasema rakhasa lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameturuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam fil aswa wa sauti wal habli wa ashbahihi, kwa vitu kama vile fimbo, bakora, kamba na mfano wake. Yaltaqituhu arrajulu fayantafiu bihi, kwa maana mtu anaruhusiwa kuokota kisha akawa amenufaika na kitu hicho. Kwa hiyo hakuna shida kwa kitu ambacho thamani yake ni ndogo, kwamba mtu kukiokota na ikawa amekitumia. Lakini kama ni kitu ambacho kina thamani, yatakiwa kitangazwe mwaka mzima, kitangazwe mwaka mzima. Itatangazwa misikitini, nje ya misikiti, katika milango ya misikiti, kama ni kwa kutangaza kwa kuongea au kwa kuandika matangazo na kuyabandika nje ya msikiti, au kupeleka habari katika magazeti, kama ni kwenye redio, kwenye masoko na kadhalika. Unaeleza kwamba jamani, nimeokota kama ni pochi, ina rangi fulani hiyo pochi, ndani yake kuna pesa na vitambulisho. Hautotaja idadi ya pesa, bali utataja tu sifa za nje za iko ulichookota, alafu huyo ambaye amepoteza iko kitu akija akataja sasa ndani kuna kitu gani, basi manake kama atakuwa amepatia itakuwa anastahiki kupewa iko kitu, lakini kama itakuwa amekosea, manake itakuwa sio haki yake. Na katika kuokota kuna hukumu ambazo zinahusiana na Makka, luqtatu alharam, hukumu ambazo zinahusiana na Makka, kwa vitu vilivyodondoka pale Makka katika haramu ya Makka venyewe havifai kuviokota. Vitu ambavyo vimedondoka katika haramu ya Makka havifai kuviokota isipokuwa kwa kuvitangaza, isipokuwa kwa kuvitangaza, kama alivyoelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha albalada haramun, kwamba mji huu ni mji ambao ni mtukufu, ni mji huu ambao ni yani watu hawatakiwi kuchupa mipaka. La yudhadu shaukahu, mji huu haukatwi mwiba wake. La yudhadu shaukuhu, mwiba wake haukatwi. Wala yuktala khalahu, lakini pia mti wake haukatwi. Wala yunafaru saiduhu, na wala hawindwi mnyama katika mji huu. Wala yultaqatu luqtatuhu illa limuarrif, lakini pia kitu ambacho kimedondoka hakitakiwi kuokotwa isipokuwa kwa yule ambaye anakusudia kukitangaza. Yule ambaye anakusudia kukitangaza hakuna tatizo. Lakini pia katika kuokota tumeeleza kwamba mnyama kama mbuzi, wanyama wadogo wadogo kama mbuzi, kondoo, wenyewe ikatokea kwamba watu wanaona mtu apita polini amemuona wala haoni mmiliki wake. Kama ona anahangaika tu mnyama siku kadhaa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi mnyama huyu ruksa kumchukua na kumfanya kuwa ni wa kwako kwa mujibu wa hadithi ya Mtume swalla sallam. Lakini kwa wanyama ambao ni wakubwa kama vile ngamia, wanyama kama vile punda, wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwachukua, ameeleza kwamba waachwe. Manake walimuuliza maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba wanyama hao waachwe kwa sababu wanaweza kujitafutia chakula wenyewe na wanaweza kujitafutia maji wenyewe mpaka pale ambapo atakuja kupatwa na mwenye mnyama huyo. Katika kuokota hapa tumeeleza kwamba kuna kuokota mali na kuna kuokota mtoto, ambapo katika kuokota mtoto kunaitwa allaqitu. Kunaitwa allaqitu, na laqitu ni tiflu yujadu manbudha fi makani ma, ni mtoto ambaye amekutwa, ametelekezwa katika sehemu fulani, kakutwa tuko peke yake. Tunaona habari hizi za watu wanatupa watoto. Kwa hiyo hawa watoto ambao wanatupwa yatakiwa waokotwe. Watoto hao wanakuwa hawafahamiki ni wanani, wala hakuna yeyote ambaye anadai kwamba mtoto huyu ni wa kwake. Kwa hiyo hawi mtoto sio wa kumwacha, kwa sababu nafsi ya binadamu si sawa na nafsi ya mnyama, na hukumu yake ni wajib. Hukumu ya kumwokota mtoto ni wajib. Kama utaweza kumtunza, nenda kamtunze, lakini kwa usalama zaidi peleka kwa watu wenye mamlaka, peleka kwa watu wenye mamlaka ambao ni Waislamu, ambao wana malezi safi kabisa. Usije ukapeleka kwa watu ambao watakuja kumlea mtoto huyo kinyume na maadili. Lakini kama utaweza kumlea wewe mwenyewe, basi itakuwa ni jambo vizuri, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Kwa hivyo kitendo cha kumwokota huyu mtoto na kwenda kumhifadhi utakuwa umefanya jambo jema. Hawa ukija katika adabu za huyu mtoto ambaye ameokotwa, ikiwa mtoto huyu ameokotwa aliyekuwa amekutwa na mali, basi zile mali zinatakiwa zipelekwe kwa atakapopelekwa mtoto. Kama mtoto anapelekwa kwa kadhi, basi pia zile mali pia zipelekwe kwa kadhi. Na huyu mtoto akiokotwa katika nchi ya Kiislamu atahesabika kuwa ni Muislamu, hata kama waliomokota watakuwa ni makafiri. Lakini pia mtoto huyu kama amekutwa na mali katika kuokotwa kwake, basi mali ile ndiyo ambayo itatumika kumhudumia mpaka pale itakapokuja kumalizika, na kama itakuwa inazungushwa hii mali bado itahesabika kuwa ni ya kwake, ile faida ambayo inapatikana. Lakini pia kama hajapatikana na mali mtoto huyu, basi yatakiwa baitul mal, sehemu ambapo mali za Waislamu zinahifadhiwa, basi mali hizo ndio zitumike kumlea huyo mtoto, na kama watapatikana na wahisani pia kuweza kumsimamia, basi itakuwa ni jambo zuri kabisa. Na ikatokea amepatikana mtu akadai kwamba mtoto huyu ni wa kwake, ikawa watu wamejiridhisha kutokana na sifa walizotaja za huyo mtoto, basi itabidi wapewe. Kama inawezekana kupewa kirahisi rahisi watapewa, lakini kama kuna ugumu, pengine labda wameshindwa kujieleza, kutoa ushahidi wa kina juu ya sifa za huyo mtoto, wakasema pengine ni mvulana alafu mtoto huyo ni msichana, basi hapo manake itakuwa hawastahiki kupewa mtoto huyo. Ndugu yangu katika imani unayefuatilia kipindi hiki, muhadhara huu kuhusiana na jumla ya hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na mali, tayari tumeshaona masuala mazima ya kukopeshana, lakini pia tumeona kutunza amana, lakini pia kuwazimana mali, lakini pia tayari tumeshaona masuala mazima ya kupora na kadhalika. Tumeona masuala mazima ya kuokota pamoja na kuokota mali pamoja na kuokota mtoto. Na sasa tuingie almadatu sadisatu, somo la sita, fil hajri wataflis, katika kuzuia mali na kufilisi, kumfilisi mtu, kuzuia mali na kumfilisi mtu. Anasema alhajru huwa man'u al-insan min atasarrufi fi malihi lisughari au jununin au safahin au falisin.
Ni kuzuia mali, kutumia mtu mali kwa sababu ya pengine ni mtoto mdogo, au mtu huyo ni mwenda wazimu, au mtu huyo ni mbadhirifu kwamba mali anatumia vibaya, au kwa sababu ya kufilisiwa. Huku ndio kuzuia mali. Mali ni ya kwake, lakini anazuiwa kuitumia kwa sababu hizi ambazo zimetajwa hapa. Na hukumu yake ni inaingia kwenye wajib, inaingia kwenye wajib kwa sababu tayari kwamba mtu huyu kama ni mtoto, manake mali anaitumia vibaya, mwenda wazimu mali anaitumia vibaya, kadhalika mbadhirifu mali anaitumia vibaya, huyu ambaye anafilisiwa naye manake hana haki ya kuitumia hiyo mali kwa sababu tayari kwamba kuna watu wanamdai, yatakiwa walipwe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala msiwape watu ambao ni wabadhirifu, watu ambao ni wapumbavu mali zenu, watu ambao akili zao haziko sawa sawa katika kutumia mali. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba nyinyi ndio muwe wasimamizi katika hiyo mali. Warzuquhum fiha, lakini kupitia hiyo mali wapeni hao ambao ni wabadhirifu, kupitia hiyo mali yao wapeni kile ambacho wanastahiki kupewa katika matumizi, kama ni chakula, nguo na kadhalika. Waksuhum, na wavisheni kupitia mali hiyo. Kwa yale matumizi ya lazima, malazi, chakula, mavazi watapewa, lakini kinyume na hapo basi ile mali itahifadhiwa kama itazungushwa. Mwisho wa siku pale ambapo watakuja kuwa sawasawa katika akili, watakuja kurudishiwa mali zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuia mali ya Muadhi bin Jabal pale ambapo alikuwa na madeni mengi, ikawa Muadhi ameshindwa kuyalipa hayo madeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameichukua hiyo mali na ikawa ameiuza na akawa amelipia madeni ya Muadhi ibn Jabal. Na katika kuzuia mali kuna mambo ya lazima ambayo ni muhimu ya watu waweze kuyafahamu, watu waweze kuyafahamu. Kwa mtoto mdogo ambaye hajafikia balighe, yatakiwa azuiwe kumiliki hiyo mali na kuitumia, kwa sababu atakuwa anafanya israfu. Apewe kiasi tu ambacho kitakuwa kinamtosheleza, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, wapeni mtihani mayatima pale ambapo watakuwa wamefikia sasa uwezo wa kuoa. Watakapofikia uwezo wa kuoa sasa, manake washabalighe, embu wapeni mtihani wa kuangalia kwamba huyu mtu sasa hivi tukimpa mali kwamba anaweza akaitumia vile inavyotakikana. Anapewa kidogo, pengine labda mtu ana milioni 100 zimehifadhiwa na wali wake, kaihifadhi ile mali. Kwa hiyo kampa pengine labda 100,000, hebu shika hii pesa alafu angalie matumizi yake. Kama ataitumia ovyo ovyo, pengine ndani ya siku moja imeisha, wala haoni akionekani kilichonunuliwa, huyo itakuwa bado hajakaa sawa sawa katika kuitumia mali. Fa in anastum minhum rushda, mkiwaona kwamba sasa washafikia akili zao ziko sawa sawa, wanaweza kutumia mali vizuri, fadifa'u ilaihim amwalahum, basi wapeni mali zao, wapeni mali zao. Kwa hivyo mtoto atazuiwa kutumia mali kwa sababu ya utoto wake, na hata kama atakuwa ni yatima au si yatima, atazuiwa kupewa mali nyingi ili asije akazitumia vibaya. Lakini asafihu ni mtu ambaye yani akili zake ziko sawa, lakini si sawa hivyo. Yani yeye pamoja na ukubwa pengine ashafikia baligh, lakini bado hana uwezo wa kuwa anatumia ile mali vile inavyotakikana. Kwa hiyo huyu atakiwa mali yake izuiliwe mpaka pale hiyo hali itakapoondoka, hiyo hali itakapoondoka. Lakini pia almajnun, mwenda wazimu, mtu ana mali lakini kama amechanganyikiwa, basi hiyo mali itakiwa izuiwe mpaka pale ambapo akili itakuja kukaa sawa sawa, mpaka pale ambapo akili itakuja kukaa sawa sawa, kwa sababu hata akipewa katika hali yake huenda wazimu, basi pengine akaishia kuiharibu, pengine kama ni gari akalichoma moto na kadhalika, au akaja akasababisha ajali. Na Mtume swalla salam anasema rufi'a alqalamu ala an thalathatin, Kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu. Anil majnuni almaghlubi ala aqlihi hatta yabra, imenyanyuliwa kwa mwenda wazimu ambaye akili zake zimeondoka mpaka pale atakapoondokewa na hiyo hali. Wa anin naimi hatta yastayqidh, lakini pia mtu ambaye amelala kalamu yake imenyanyuliwa mpaka pale atakapoamka. Wa anis sabii hatta yahtalim, lakini pia mtoto pia naye kalamu yake imenyanyuliwa mpaka pale ambapo atafikia balighe. Lakini mtu wa nne ambaye yatakiwa mali yake izuiwe ni almaridh, mgonjwa, yule ambaye yuko taabani kiasi kwamba hawezi kufanya tasarruf, hawezi kuelekeza kwamba mali yake itumike vipi. Pengine anaweza akatoa maelezo ambayo sio sahihi, pengine anaweza akataka mali yake yote, yani akaiandikia wosia mali yake yote. Kwa hiyo huyu kwa kipindi hicho yatakiwa mali yake izuiwe kwanza, maanake asije akaiharibu, mwisho wa siku Allah akamjalia akapona, ikawa hana kitu katika mali. Katika alhajru pia ameeleza ataflis, kumfilisi mtu ambaye anadaiwa na ana mali, basi ile mali yake inachukuliwa, wanalipwa wale ambao wanadai, au inauzwa, alafu kama ni pesa ikapatikana, basi wakapewa wale ambao wanadai. Kwa hivyo huyu ambaye anadaiwa madeni mengi na aliyakuwa ana mali, basi ile mali itazuiwa, alafu itauzwa na watapewa wale ambao wanaomdai. Na katika wale ambao wanadai, mtu akija akikuta kuna kitu chake, kwa mfano ni gari au ni simu, kaja akaikuta ile ile, basi anaruhusiwa kuichukua na ikawa kesi imekwisha, wamemalizana. Na yule ambaye pengine yeye akasubiria mgao wa pesa, basi pesa ikipatikana atakuja atapewa. Lakini pia kuna mwingine akaona hapana, huyu ndugu yangu maisha yamekuwa ni magumu, mimi nitamvumilia mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia, basi atakuja atanilipa. Kwa hiyo siko tayari afilisiwe. Kwa hiyo kama watalipwa wengine, lakini yeye ambaye anamuonea huruma ndugu yake, pengine kile kiasi ambacho atakiwa alipe, basi akamwachia ndugu yake, akaendelea kutumia, akaendelea kujaribu kama ni biashara kufanya. Pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi, basi huenda akaja akalipa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in kana dhu usra fanadhuratun ila maisara, wale ambao wamekopeshwa wakiwa katika hali ngumu, basi wasubiriwe mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia wepesi kuweza kuyalipa hayo madeni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wale ambao wanadai kwa yule mtu ambaye amefilisiwa kwamba khudhu ma wajadtum wa laysa lakum illa dhalik, chukueni kile ambacho mmekipata, ile mali ambayo imezuiwa watapewa wale wanaodai. Ikatokea kwamba ndio hakijatosheleza katika kulipwa kwao, basi inabidi watosheke, kwa sababu ndio huyo mtu kwa kipindi hicho hali yake ndio iko hivyo. Kwa hiyo hawezi tena labda kusema akaibe au akapole na kadhalika. Kisha baada ya kuelezea alhajru wataflis, kuzuia mali pamoja na kufilisi, kipengele kinachofuata ni alwasiya. Kipengele kinahusiana na wasia, kipengele kinahusiana na wasia. Naam, ndugu mwanafunzi unayefuatilia somo hili la hukumu za jumla katika miamala inayohusiana na mali, tuko katika kipengele namba 7 ambacho kinahusiana na kutoa wosia. Kutoa wosia, na wosia ni al-ahdu bin nadhari fi shay'in au tabarru' bil mali ba'da al-wafati, ni mtu kuweka mwangalizi, kumchagua mwangalizi, kueleza jamani, mimi nataka huyu mtu awe ni msimamizi wa familia yangu, pindi ambapo nitakuwa nimekufa watoto wangu wasimamiwe na huyu mtu. Lakini pia wosia wa mali, kwamba mtu ana mali akawa ameandika au ameeleza, jamani, mimi Mali yangu kiasi fulani, theluthi ya mali au sudus au chini ya hapo, naombeni hiyo, nahusia kwamba hiyo mali ifanyike jambo fulani, pengine ujengwe msikiti au wapewe ndugu zangu fulani ambao si katika warithi. Na wasia ni katika jambo ambalo ni mustahabu, jambo ambalo linapendeza katika zile hukumu tano, linaingia katika mustahabu na wala si wajib. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, shahadatu bainikum idha hadhara ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, shahadatu bainikum idha hadhara wasiyati yusi biha. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, shahadatu bainikum idha hadhara ahadakumul maut, kwa maana wawepo mashahidi mmoja wenu anapohudhuriwa na umauti. Hina alwasiyati ithnan, kwa maana mtu anapotoa wasia kuwepo na mashahidi japo wawili, dhawa adili minkum, mashahidi wawili katika ambao ni waadilifu katika nyinyi. Kwa maana watu pengine wako safarini, ikawa kuna mtu, kuna mwenzao anaona kabisa huyo pengine amepata ajali, kwa hivyo mauti ndio huo tena umemfikia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anataka ausie pengine kwa familia yake au kwa mali yake, basi katika Waislamu ambao watakuwepo pale ni vizuri waende wakamsikilize kile ambacho watakachohusia, ila wawe ni watu ambao waadilifu, wasije wakabadilisha ule wasia ambao ameueleza huyu ambaye amehusia. Na kama ataweza kuandika aandike, na pia kama ataweza kusaini basi aweze kusaini, ili isije ikaonekana kana kwamba hawa watu ambao wameusikia wosia wakawa ni wazushi. Na watu wawe ni waadilifu, kwa sababu tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kama watu wataleta kauli ambayo hakuisema huyu ambaye amefariki, manake tayari watakuwa wamejibebesha dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia ni jambo ambalo linafaa, ni jambo zuri kabisa, ima kwa kuhusia kwamba pengine watoto wako walelewe na nani, lakini pia kuna kuhusia mali, hususan isizidi theluthi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saadi bin Abi Waqas pindi alipokuwa anaumwa sana, alimwambia kwamba thuluthu wa thuluthu kathirun, kwa maana usia theluthi. Saadi alikuwa anataka kuitoa mali yake yote aitolee wasia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usie theluthi, na akamwambia theluthi nyingi, innaka intadhara warathataka aghniya khairun min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuacha familia yako ikiwa ni wamejitosheleza ni bora kwako, ni bora kuliko kuacha familia yako ikiwa inaombaomba. Kwa hivyo alimuhusia Saadi bin Abi Waqas aweze kutoa usia wa theluthi ya mali yake na wala asizidishi hapo. Na katika usia wanaeleza kwamba wanazuoni, yule ambaye anahusiwa kama ni usimamizi wa watoto basi awe ni Muislamu, tena ni mtu ambaye ana akili, Muislamu ambaye ana akili. Naweza kusimama kidogo hapa, nimechoka, kiti kinaumiza rafiki yangu. Kiti kinaumiza. Tuwekee vitu vizuri rafiki. Eti bwana. Allahu akbar. Anayehusia awe ni Muislamu, anayepewa usia awe ni Muislamu ambaye ana akili timamu, ambaye ana akili timamu. Mtu anahusia kwamba watoto wake Yeye akifa walelewe na fulani, basi hakikisha kwamba huyo fulani ni mtu ambaye akili zake ni timamu, tena ni Muislamu ambaye anatekeleza ibada, sio Muislamu jina. Lakini pia mgonjwa ambaye anatoa wosia awe akili zake pia zinafanya kazi, sije akatoa wosia hali ya kuwa akili tayari zishavurugika, na kile anachokihusia awe anakimiliki, asije akatoa wosia kwa mali ambayo sio ya kwake. Lakini pia usia utolewe katika jambo la halali, usia utolewe katika jambo la halali, usitolewe wosia katika jambo la haramu. Mtu asije akatoa wosia kwamba kiwanja chake kijengwe baa au lijengwe kanisa na kadhalika. Kwa hiyo wosia utolewe katika jambo ambalo ni la halali. Kadhalika yule ambaye anapewa wosia atakiwa akubali, maadamu kwamba ni wosia wa kheri, basi atakiwa akubali. Ama ukija katika adabu mbalimbali, mambo muhimu mbalimbali ambayo yanahusiana na wosia, ni Umar radhiallahu anhu anasema kwamba yughayyiru arrajulu min wasiyatihi ma yasha, kwa maana mtu anaruhusiwa kubadilisha wosia maadamu bado hajafa. Pengine amehusia, jamani, naombeni shamba langu hili mtawapelekea taasisi fulani, au mtajenga msikiti, mtajenga kituo cha mayatima, lakini ikawa bado hajafa. Kwa hiyo ikawa amebadilisha maamuzi, ikawa amebadilisha maamuzi kwamba ataka afanye jambo jingine, hakuna tatizo. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza kama tulivyoona kwamba wosia usizidi theluthi, wosia usizidi theluthi ya mali, kwa maana usiwe theluthi mbili wala isiwe mali yote. Sudusi ni bora zaidi, 1/6, lakini kama mtu akiona ni chache basi isizidi theluthi. Lakini katika kutoa wosia, wasipewe wosia katika mali warithi, wasipewe wosia warithi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa haki yake. Fala wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa yule ambaye anarithi, illa ayashaa alwaratha, isipokuwa watakapotaka wale warithi. Kwa maana katika watoto au katika baba na mama wamehusiwa, aliyefariki kahusia kwamba mtoto wake mmoja apewe kitu fulani, wakati huyo mtoto ana fungu la mirathi. Kwa hiyo kama wataridhika hawa warithi wengine, bwana basi mpeni, hakuna shida, basi hapo sawa. Lakini kama hawajaridhika, basi huo wosia hautofanyiwa kazi. Na kama itakuwa kwamba huo wosia haujafikia theluthi, ikawa haijafikia theluthi, basi kile ambacho kimehusiwa ndio hicho hicho ambacho kitafanyiwa kazi. Na kama kuna deni inatakiwa lilipwe na ikawa ndio gharama zote, mali zote zimetumika kulipia madeni, basi tena wosia hapo tena utakuwa haufanyiwi kazi, kwa sababu deni yatakiwa lipewe kipaumbele kabla ya wosia. Deni yatakiwa lipewe kipaumbele kabla ya wosia. Lakini pia yule ambaye amepewa wosia kwa kitu maalum, yule ambaye ametoa wosia kwa kitu maalum, anasema man awsa fi shay'in muayyan la yajuzu lahu atasarrufu fi ghairihi liadami wujudi alidhni. Kwa maana akapewa wosia wa kitu maalum, gari fulani hili apewe mtu fulani. Sasa yeye huyu ambaye amepewa wosia tena asije tena akataka gari jingine, akataka gari nyingine. Kwa hiyo inatakiwa achukue kile ambacho amepewa, takiwa achukue kile ambacho amepewa. Lakini pia ikiwa madeni yameshalipwa alafu ikawa mtu sasa kuna wosia sasa anatakiwa utekelezwe nao wapewe watu ambao wamehusiwa, ikawa washapewa Baada ya kupewa wosia wao ikaja kugundulika kumbe kuna madeni mengine hayajalipwa. Sasa hapa tena hao ambao washapewa ule wosia hawatakiwi tena kunyang'anywa vile vitu ambavyo wamepewa, kwa sababu ilikuwa tayari hukumu ishapita. Kwa hapo cha kupambana cha kufanya ndugu inabidi wapambane walipe hilo deni, lakini wale walipohusia tena itakuwa ni haki yao. Lakini kibusara hawa ambao pia wamepewa mali ya wosia nao wachangie katika kulipa, kwa sababu hawakuwa pengine na taarifa ya hizo deni, hilo deni pengine mdaiji hakuwepo kipindi hicho cha wakati madeni hayo yanalipwa, kwa hiyo amekuja baadaye. Kwa hiyo kiubinadamu, kiustaarabu, basi yatakiwa watu washirikiane, hususan huyu ambaye pia naye amepewa wosia na hiyo mali akawa ameipata, naye itabidi itakuwa vizuri pia aweze kushiriki. Lakini pia kile ambacho kimehusiwa ikitokea kimeharibika, basi tena hakuna dhamana hapo. Yule ambaye amehusiwa kupewa hiyo mali itakuwa tena ameikosa, maana iko kitu kimeshaharibika, kitu kinakuwa kimeshaharibika. Na katika kutoa wosia, kama mtu akitumia lugha kwamba nimehusia kwa watoto wangu, uswitu li auladi. Auladi hapa katika lugha ya wosia inatumika kwa dhukuru wa inath, watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini akisema uswitu li abinai, natoa wosia kwa vijana wangu wa kiume, kwa hiyo maana yake hapa wahusika watakuwa ni watoto wa kiume. Na akisema uswitu li banati, natoa wosia kwa mabinti zangu, kwa hiyo hapa wahusika watakuwa ni mabinti. Baada ya kuangalia wosia ambayo ni mada nambari 7, twende katika mada nambari 8. Twende katika mada nambari 8 ni ambayo ni alwaqfu. Alwaqfu anasema huwa tahbisul asli fala yuwarathu wala yubau wala yuhabu, ni kurithisha kitu asili yake, kitu kama ni nyumba au kama ni kiwanja, kitu ambacho yani kinaonekana na kinadumu kwa muda mrefu. Kile iko kitu kikisha ni kukizuia kitu, kukizuia kitu, sio kurithisha, kukizuia kitu, kwa maana ikawa tena hakiwezi kutolewa zawadi wala hakiwezi kurithiwa na wala hakiwezi kuuzwa hicho kitu, bali iko kitu yatakiwa kitumike katika maelekezo yale ambayo yameelekezwa. Kama ni msikiti ujengwe, na kama ni kituo cha mayatima, kama ni shule, kama ni madrasa na kadhalika. Kama ni nyumba ambayo itapangishwa, labda zile kodi inayopatikana walisomeshewe wanafunzi au walipwe walimu na kadhalika, basi yatakiwa ifanywe vile ambavyo imeelekezwa. Na hukumu ya kuweka wakfu ni mustahabun, ni mandubun, katika mambo ambayo yanapendeza, katika mambo ambayo yanapendeza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, isipokuwa mfanye kwa vipenzi vyenu, kwa marafiki wenu mfanye wema. Na katika wema manake ni kutoa wakfu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata bin adam, anapofariki binadamu, inqatwa amaluhu illa min thalathatin, matendo yake yote yanakatika isipokuwa moja katika matendo matatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo watu wananufaika, au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamwombea dua huyo mzazi. Hadithi amepokea Imamu Muslim. Kwa hivyo katika kutoa wakfu ndani yake manake hiyo nyumba ikitumika katika kheri kama msikiti, kama madrasa, mashallah, yani watu wakiwa wanaswali, basi huyo mtoaji wa wakfu atarajia kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakiwa wanasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtoaji wa wakfu atarajia kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama atakuwa amekufa, kwa sababu ndani yake kwa mujibu wa hadithi Mtume sallam inakuwa imeingia sadaqatun jariya. Na kama watu watakuwa wanafundishana elimu ya dini, Pia elimu yenye manufaa pia itakuwa inaingia hapo. Kwa anakuwa amekusanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia fursa ya kuwa na majengo, viwanja, basi embu baadhi ya viwanja hivyo, baadhi ya nyumba hivyo hizo toeni wakfu kwa wingi, ili mkiwa katika makaburi muweze kuwa mnazipata hizi thawabu zenye kuendelea. Ama tuangalie masharti ya wakfu. Masharti ya wakfu, yatakiwa huyu anayetoa wakfu awe ni mtu ambaye tayari ameshafikia balighe, ambaye anajitambua na anamiliki kwa kitu ambacho anakitoa wakfu. Si mtu akatoa wakfu kitu ambacho hakimiliki. Lakini pia kifahamike kitu ambacho kinatolewa wakfu, kitu ambacho kinatolewa wakfu kifahamike na kiwe kina uwezo wa kumilikiwa. Lakini pia mtoaji wakfu azungumze kabisa live, aseme nimetoa wakfu kitu changu fulani, asizungumze lugha za mafumbo mafumbo. Lakini pia iwe kile kitu ambacho kinatolewa wakfu ni kitu chenye kubaki kwa muda mrefu, miaka, sio kinatolewa wakfu chakula ambacho kinaliwa ndani ya dakika chache kinakuwa kimekwisha. Hiyo itakuwa ni sadaka, hiyo itakuwa ni sadaka. Lakini pia inafaa kutoa wakfu kwa watoto, inafaa kutoa wakfu kwa watoto. Lakini pia katika kutoa wakfu maneno yakubaliana na sharti aliyotoa mtoa wakfu, atoe sifa. Kama ni nyumba, maana ana nyumba mbili tatu, basi aeleze ni nyumba ipi ambayo anaitolea wakfu, nyumba ipi ambayo anaitolea wakfu. Lakini pia pengine labda kuna wasomi wengi, akasema mimi natoa wakfu nyumba yangu fulani kwa msomi fulani wa hadithi, basi atakiwa wakfu hiyo apewe msomi huyo wa hadithi, kwa maana ndo awe msimamizi, au kama ni kodi, manake yeye ndo awe anapewa yeye. Manake wasomi wako wengi, kuna wasomi wa lugha, kuna wasomi wa sheria, kuna wasomi wa hadithi, aqida na kadhalika. Kwa hiyo kama ameeleza kwamba wakfu yangu posho itakayopatikana basi apewe msomi wa hadithi, au kama ni shamba mazao yatakayopatikana apewe msomi wa hadithi. Kwa hivyo hapo yatakiwa alengwe huyo muhusika ambaye amekusudiwa. Kisha baada ya kutangazwa tu mtoaji wakfu kwamba ameshatoa wakfu ile mali yake, basi yatakiwa wakabidhiwe ambao wamepewa jukumu la kuisimamia hiyo wakfu na waanze kufanyia kazi yale maelekezo ambayo yameelekezwa na mtoaji. Na ikitokea mali ambayo imetolewa wakfu imeharibika, na kama inawezekana kuikarabati itakarabatiwa, na ikitokea pengine labda itakiwa iuzwe itauzwa, na yatakiwa itafute badala yake, inunuliwe. Kama ni nyumba inunuliwe nyumba nyingine, inunuliwe nyumba nyingine. Na kama ikatokea kuna pesa ambayo imezidi katika kununua nyumba, kuna pesa ikawa imebaki, basi itolewe sadaka, itolewe sadaka, isitumike tu katika matumizi ya kiholela holela. Hili lilikuwa ni namba 8, mada namba 8 ambayo ni wakfu, na tumalize na mada namba 9 ambayo ni alhiba wal umra warukba, zawadi yoyote. Lakini kuna zawadi ambayo inahusiana na majengo, na kuna zawadi ambayo mtu anaweka sharti, mimi nikifa basi wewe utakaa kwenye nyumba yangu, au wewe ukifa mimi nitakaa katika nyumba yako. Tukianza na alhiba, zawadi, anasema hiya tabarru'u ar-rashid bima yamliku min mali au mata'in mubah, ni mtu ambaye ana akili zake timamu kutoa katika vile ambavyo anavimiliki katika mali au kitu chochote ambacho ni halali kutumika, kitu chochote ambacho ni halali kutumika. Kaayahiba muslim liakhar daran au thiyaban au tuaman, kama vile Muislamu kumpa mwingine nyumba au mavazi na kadhalika, kama ni pesa na kadhalika. Kwa hivyo zawadi pia ni katika jumla ya hukumu zinazohusiana na mali, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda.
Vile ambavyo mnavipenda. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, peanini zawadi basi mtapendana kwa kupeana zawadi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anapenda riziki yake kunjuliwe, wa ayunsa lahu fi atharihi, na yule ambaye anapenda kwamba umri wake urefushwe, aishi kwa muda mrefu, kwa maana maisha yake yawe na baraka, falyasulu rahima, basi mtu huyu aunganishe udugu. Na katika kuunganisha udugu ni kutoa zawadi, katika kuunganisha udugu ni kutoa zawadi. Na hukumu ya zawadi ni mustahabun, ni katika jambo ambalo linapendeza, katika jambo ambalo Mtume swalla sallam amelisisitiza, maana yake ndani yake kunapelekea kupendana, na kupendana ni sababu ya kuingia peponi kama ambavyo ameelekeza Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na ukija katika baadhi ya masharti ambayo yanahusiana na kupeana zawadi ni al-ijab, lazima kuwe na tamko la mtoaji wa zawadi kwamba nimekupa zawadi hii. Kwa hiyo lazima atamke mtoaji kwamba nimekupa zawadi hii, ima kwa mdomo au kwa maandishi. Lakini pia kuwe na kabul, kuwe na kabul kwa maana mpokeaji akubali, ima kwa kusema nimepokea au kwa kupokea kwa mkono au kwa kuashiria kwamba ameridhika na hiyo zawadi. Na anaeleza ikiwa mtu amepewa zawadi au mtu ametoa zawadi na yani hajatamka kwamba hii zawadi nimempa mtu fulani, kwa kusudia kwamba nitampa mtu fulani zawadi, na ikawa mpaka anakufa ikawa hajatamka kwamba hii zawadi nimempa mtu fulani, na ikawa yule mtu hajaipokea, basi hii itahesabika ni katika mali ya mirathi. Wale wanaorithi kwa yule mtu aliyefariki, basi ile sehemu ya mali ambayo ilitakiwa itolewe zawadi, basi tena haitokuwa ni zawadi, kwa sababu ilikuwa bado hajaikabidhi, na yule ambaye anatakiwa ipokee ilikuwa bado hajaipokea. Kwa hiyo itahesabika ni katika mali ya mirathi. Lakini pia katika mambo mbalimbali muhimu ambayo yanahusiana na zawadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni waadilifu katika zawadi, katika watoto wenu, kuweni waadilifu katika watoto wenu. Kwa maana mtu asibague, ana watoto watatu ikawa mmoja amempa zawadi alafu wengine wawili hajawapa zawadi, hili linasababisha vifundo katika nyoyo, kama ambavyo ilikuwa kwa watoto wa Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam, kwa sababu Nabii Yusuf alikuwa akimpenda sana Yaqub. Kwa hiyo kwenye zawadi basi watoto wape wote, wape wote. Labda kama ni motisha, mmoja akafanya vizuri, kwa hiyo akapewa kwa sababu ya motisha, sawa. Lakini kama ni katika hali ya kawaida tu, basi watoto wote wapewe zawadi. Lakini pia ni haramu zawadi yani kuirudisha, kwa maana mtu umepewa zawadi alafu ikawa umeirudisha, au kwa maana umeitoa zawadi afu unataka ikurudie wewe mwenyewe zawadi hiyo hiyo. Mtume sallam anasema al-ahidu fi hibatihi kal-aidi fi qaihi, yule mtu ambaye kwamba anairudisha zawadi, anaitoa alafu anataka arudishiwe yeye, basi ni kama vile mtu ambaye anatapika alafu yale matapishi anayala, anatapika alafu yale matapishi anayala. Lakini mzazi anapompa mtoto zawadi, inafaa mtoto kuirudisha zawadi ile kwa mtoto wake, kwa mzazi wake. Inafaa ile zawadi mtoto kuirudisha kwa mzazi wake, hili halina shida. Lakini pia katika jambo muhimu katika zawadi ni haipendezi mtu kutoa zawadi ili naye aje kupewa zawadi. Haipendezi mtu kutoa zawadi ili naye aje apewe zawadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas fala yarbu inda Allah, kwa maana akiwaeleza watu yale ambayo mnayatoa katika riba ili muweze kupata zaidi katika mali za watu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hampati zaidi. Wama ataitum min zaka turiduna wajha Allah faulaika humul mudhifun, lakini katika zaka ambazo mnatoa hali ya kuwa mnataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa wanaofanya hivyo watakuwa wamepata ziada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hadithi anaeleza Mama Aisha, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yakbalu hadiya wa yuthibu alaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakubali zawadi na ilikuwa analipa ziada, Kwa maana naye ilikuwa pia anatoa zawadi zaidi. Kwa hiyo akipewa zawadi na mtu basi naye anazidisha zaidi katika kutoa zawadi. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swana ilaikum ma'rufa fakafiu, yule ambaye anawafanyia wema basi mlipeni. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swana ilaihi ma'rufa faqala lifa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablagha fi thanai, yule ambaye anakuwa amefanyiwa jema na ikawa amemwambia yule aliyemfanyia wema kwamba Allah akulipe kheri, basi atakuwa amefikia ukomo wa kumtakia kheri, ukomo wa kumsifia mtu huyo ambaye amemfanyia jambo hilo la kheri. Kwa hiyo hii ni habari ya zawadi, ni jambo ambalo ni mustahabu, jambo ambalo linapendeza na adabu zake ndio kama hizo ambazo tumeziona. Na hapa hapa kwenye zawadi kuna kipengele ni maelezo ambayo anasema al-umra ni kutoa zawadi. Anasema kutoa zawadi hiya ayaqula almuslim li akhihi, ni kumwambia Muislamu ndugu yake, amartuka dari au bustani, nimekupa zawadi ya nyumba yangu au bustani yangu, au habtuka sukuna dari, au nimekupa zawadi ya kukaa katika nyumba yangu, au ghullata bustani, au mavuno ya bustani yangu, muddata umrika, muda wa maisha yako, au tula hayatika, au katika maisha yako ambayo unaishi. Kwa hiyo hii zawadi ya namna hii ya kupewa sharti hii kwamba umepewa nyumba, umepewa bustani au mavuno katika uhai wako, hii wanaiita al-umra. Na hukumu yake ni katika mambo ambayo pia ni mustahabu, katika jambo ambalo pia linapendeza, ni jambo ambalo ni jaiza, linafaa. Na Jabir radhiallahu anhu anasema innamal umra allati ajazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umra ni ile ambayo ameijuzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayaqula, ni mtu kusema hiya laka waliaqabika, hili jengo au hii bustani ni ya kwako pamoja na familia yako. Fa amma idha qala, ama kama mtu akisema hiya laka maishta, hii ni ya kwako kwa muda ambao utaishi, fa innaha turja'u ila sahibiha, kwa maana mtu huyu jengo hili litarudishwa, zawadi hii itarudishwa kwa mwenye kuitoa. Kwa maana huyu ambaye amepewa anaambiwa aishi kwa uhai wake. Kwa hiyo akikaa ikawa amefariki, siku atakayofariki itabidi lijengo arudishiwe yule ambaye alilitoa hilo jengo. Kisha mwisho kabisa ni arruqba, ni zawadi ambayo inatolewa kwa sharti la mtu kusema kwamba in mittu qablaka fadari laka, mimi nikifa kabla yako basi nyumba yangu itakuwa ni ya kwako, au bustani yangu, kwa maana itakuwa ni ya kwako. Wa in mitta qabli, na kama utakufa wewe kabla yangu mimi, fadaruka li, nyumba yako itakuwa ni ya kwangu mimi. Au yakulu, au mtu kusema hadha laka muddata umrika, hili hii ya kwako kwa muda ambao kwa muda ambao utaishi. Fa imita qabli, na ukifa kabla yangu, raja ilayya, basi itakuwa imerudi kwangu. Wa in mitu qablaka, na kama nitakufa kabla yako, fa huwa laka, hii itakuwa ni ya kwako. Fayakuna li akhirihima mauta, kwamba inakuwa ni kwa yule ambaye anachelewa kufariki. Kwa hiyo inakuwa zawadi ana namna hiyo. Kwa hiyo ina sharti mpaka mtu yani akifa ndo atapata hiyo zawadi. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Kwa hiyo hili jambo hukumu yake ni makruhu, jambo hili hukumu yake halifai. Kwa hivyo kupeana zawadi ya kuwekana na masharti ya umri ya uhai, hili halifai. Mpaka hapa ndugu yangu katika imani, tutakuwa tumeyapitia mambo 9 takribani ambayo yanahusiana na hukumu za ujumla, ambapo tumeona kukopeshana, uaminifu, kuazimana, kupora, kuokota pamoja na kuokota mtoto, kuzuia mali na kufilisi, wosia, kutoa wakfu, zawadi pamoja na zawadi ya kama ni nyumba au kuweka sharti la uhai. Na katika haya ambayo tumeona kuna hizi hukumu 5 ambazo ni wajib, Pamoja na mustahabu na mubahun pamoja na makruhun na haramun. Kwa hiyo katika haya yapo ambayo yanaingia katika wajib na yapo ambayo yanaingia katika mustahabu na yapo ambayo yanaingia katika mubahu na yapo ambayo yanaingia katika makruhu na yapo ambayo yanaingia katika haramu. Ambayo yanaingia katika wajib ni wadia, uaminifu, ikiwa mwenye mali hawezi kuitunza mali yake. Lakini pia allaqit, kuokota mtoto pia ni lazima. Alhajru pia kuzuia mali kwa yule ambaye anastahiki kufanyiwa hivyo, hii inaingia katika wajibu. Lakini katika mustahabu, katika ambayo yanapendeza wadia, pia inaingia katika mustahabu, ikiwa mwenye mali ana uwezo wa kuitunza mali yake, ila mwenyewe anapenda haifadhiwe mali yake na mtu fulani. Lakini pia katika mustahabu kuwazima pia kunaingia, lakini pia kuokota kwa yule ambaye ni mwaminifu pia kunaingia kwenye mustahabu. Lakini pia wasia unaingia, wakfu unaingia, hiba na umra, zawadi inaingia pia. Katika mubahu ni mtu ambaye anakopa, inaingia katika mubahun. Makruhu ni kuokota kwa yule ambaye hana uaminifu. Lakini pia katika jambo ambalo ni makruhu ni arruqba. Lakini pia haramun katika haya ambayo tumeyaona ni alghasab, kupora ni haramu. Hapo alhamdulillah itakuwa tumefikia tamati. Kikubwa ndugu zangu katika imani ni kuisoma dini yetu na kuitekeleza ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku tuipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo Allah ametuelekeza pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa shukran. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, mpaka nasikia kama hali ya kutaka kudondoka rafiki yangu.